Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Star TV na kutangazia kwa sasa toka jijini Dar es Salaam, na karibu katika Watanzania Tuongee Magazeti asubuhi hii ya leo ya Juni 17, 2015. Mimi ni Shabani Juma nakwambia karibu tuwe sote, na moja kwa moja naanza kuliangalia gazeti Majira asubuhi hii ya leo likiwa limeandika sina mgombea urais CCM. Ni kauli yake JK asema kura yake ni moja tu. Vikao vya maamuzi atoboa siri ya utitiri wa wagombea urais CCM, asema ni haki yao. Zitto asema heri niwe msaliti wa chama si taifa. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe amesema ni heri aendelee kuitwa msaliti na watu wasio na dhamira nzuri ya kupigania maslahi ya nchi kuliko kuwasaliti wananchi. Mutungi awaonya wagombea, asema wakikiuka taratibu wamepoteza sifa. Ni habari iliyoandikwa katika gazeti hili Majira. Ukiangalia ukurasa wa pili wa tatu wa gazeti hili kuna habari isomekayo wabunge wahofia utekelezwaji wa bajeti. Baadhi ya wabunge wa Bunge ya Jamhuri wameonyesha wasiwasi wao wa bajeti ya 2015 2016 kutotekelezwa, wakidai fedha zinazopitishwa bungeni hazipelekwi kwenye wizara husika ili ziweze kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika habari za kimataifa, gazeti Majira laandika Rais Muhammad Morsi ahukumiwa kifo. Mahakama ya juu ya Misri imehakiki hukumu ya mahakama ya chini ya kumnyonga rais wa zamani Muhammad Morsi kwa kosa la kuwatorosha wafungwa katika kipindi cha maandamano ya kung'oa madarakani rais aliyekuwepo Hosni Mubarak mwaka 2011. Habari nyingine andika Burundi tayari kwa uchaguzi mkuu. Serikali ya Burundi imeihakikishia Umoja wa Mataifa kuwa hali ya usalama imeimarika baada ya maandamano ya upinzani kuzimwa nchini humo, hivyo mazingira yataruhusu kufanyika kwa uchaguzi huru na wa haki. Mapigano kuendelea mashariki ya Libya ni taarifa hiyo ya kimataifa katika gazeti Majira. JK asema sina mgombea urais. Rais Jakaya Kikwete amesema binafsi hana mgombea urais ambaye anampendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ili aweze kuwa rais wa awamu ya tano katika uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Majira. Kikwete aongoza mazishi ya Mufti. Rais Jakaya Kikwete jana aliongoza mamia ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga na mikoa jirani kwenye mazishi ya aliyekuwa mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Isa bin Shaban Simba. Mutungi awaonya wagombea. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji mstaafu Francis Mutungi amevitaka vyama vya siasa nchini na watangazania wa nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu kujiepusha na vitendo vya kuwarubuni au kuwanunua wapiga kura. Nikiachana na Majira, gazeti Jambo Leo kwa upande wake laandika watiania wote wangu, asema JK, asema ana kura moja tu atakayoitumia urais Zanzibar kuwekwa hadharani leo. Mufti azikwa, utitiri wa wagombea CCM gumzo bungeni. Wingi wa wagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM umeibua mjadala bungeni wakati wa bunge wakijadili bajeti ya serikali. Na habari nyingine yasomeka wabunge wapigana vijembe bajeti ya serikali. Mjadala wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2015 2016 umetawaliwa na vijembe, kejeli na kebehi za wabunge kutoka vyama vyote, pamoja na ukweli kuwa wabunge wanaohudhuria vikao vya bunge kuwa wachache, huku michango ya bajeti ikipewa nafasi ndogo. Mufti Simba azikwa, gharama za kampeni ya wagombea urais bilioni 2. Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amesema kuwa gharama za kampeni kwa wagombea urais ni shilingi bilioni 2. Gazeti Uhuru laandika wagombea urais waanza kubanwa, msajili awaonya wanaomwaga fedha, tangaza sheria kutumika kuwatosa. Kikwete asisitiza hana mgombea CCM, Red Brigade Blue Guard ni marufuku, mbaroni akitaka kumuuza albino. Mtego wa polisi mkoani Tabora amefanikiwa kumnasa mtu mmoja aliyekuwa katika harakati za kutafuta soko la mtoto mwenye ulemavu wa ngozi albinism ambaye ni mtoto wa dada yake. Mchakato wa kumrithi Mufti Simba wanukia, JK yaongoza maziko, baraza la ulamaa kuketi, wasaka uraisi wagongana, Ngeleja atuma pole, Mlata asema mawaziri waondoke na watendaji wao, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Uhuru. Gazeti Zanzibar Leo kwa upande wake laandika Dr. Shein aagana na madaktari wa Kichina. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameipongeza serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya hapa nchini. Makongoro aibua mazito, alia vibaka wanavyoitafuna nchi. ACT Wazalendo ya kivuruga vibaya ADC, wakati chama cha Alliance for Democratic Change ADC kikiendelea kukumbwa na dhoruba ya kukimbiwa na viongozi wake. Wanachama 330 wa chama hicho wamekihama na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mtanzania kwa upande wake laandika mazito yaibuka mrithi wa Mufti, nyaraka zadaiwa kughushiwa na wajanja. Sheikh Abu Bakar atajwa na wengi kuwa mrithi. JK aongoza maziko Mufti Simba Shinyanga. JK aongoza maziko ya Mufti Simba Shinyanga. Lowassa avunja rekodi ya wadhamini Singida. Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amevunja rekodi kwa kupata wadhamini 22,758 mkoani Singida, ikiwa ni tofauti na wagombea wengine waliopita kusaka wadhamini. Lowassa amepata idadi hiyo kubwa akiwa ni mgombea wa 15 kupita katika mkoa huo anaotoka naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi, ambaye pia anasaka wadhamini kwa ajili ya kuomba kuteuliwa na CCM ili awanie uraisi. Jaji Mutungi asema siwezi kujadili wagombea CCM, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Mtanzania. Raia Tanzania kwa upande wake laandika, Raia Mwema laandika kwa upande wake, wamwahidi bilioni 4 awanie uraisi. Ufisadi mafao ya wabunge. Kikwete akubali walipwe shilingi bilioni 200, milioni 230 kila mmoja. Aambiwa mbona yeye katumia bilioni 150 kusafiri, ya mmoja sawa na madawati 1916 au nyumba tano. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti